Ni aje?
Poa sana.
Karibu tena Jo.
Niko poa kabisa.
Uko freshi?
Kabisa.
Umekuwaje tangu tuachane?
Niko poa kabisa. Maisha ni ile ile ya kawaida London. Sisi sote tunaangushia Kasongo ngori. Ati maisha Kasongo ameharibu, Kasongo hajaribu maisha. Maisha iko sawa kabisa. Kasongo ukimchagua mlisema si uchawi,
Ni maombi.
ni maombi. Na kama hiyo ndio maombi mliomba, mimi tuko njia moja. Sawa, hiyo maombi yenu haisaidii juu kama mnaomba mwaka moja, hii mwaka nyingine mnaweza kutuambia tena mliomba shetani, hiyo hapana. Lakini wacha nimchanue. Sababu kubwa mnaleta hiyo fracas yote, si kitu ingine. Ni mjuagi kuwa rais akienda pale kwa rais, hiyo kiti si rais. Hiyo kiti unapewa hiyo kiti juu ya siasa. Siasa ndio tumaukalia hiyo kiti. Juu siasa haikuwagi hasa. Si hasa ile mambo unaongelele. Na tunasikia hiyo kiti ya rais si rais kuikalia na si rais kuiamkia. Tunaelewana lugha?
Nakupata.
Si rais kuamkia hiyo kiti na si rais
Kuikalia.
kuikalia, sawa? Na ndio nakuta saa hii tunalalamika, si tunalalamika juu ya nini? Tulifikiri ni rais President Ruto akienda kukalia hiyo kiti ya rais. Hata Ruto mwenyewe hakujua si rais.
Si rahisi.
Sawa? Hata Ruto mwenyewe hakujua. Kama angekuwa jua si rais, hangetaka hiyo utani. Jua nini? Hangependa tukosana naye. Lakini alifika pale akapata kuna kitu inaitwa rules and laws. Kila pahali pote pana watu wa zaidi ya wawili watatu wanataka kufanya kitu yote ya maendeleo. Lazima kuwe na nini?
Sheria.
Sheria. Na kuna sheria ya parliament, kuna sheria ya state house. Sawa?
Yes.
Kuna sheria judiciary. Ati hata ukiwa ni judge, baba yako ameletwa hapo amefanya kitendo, kuna sheria. Hawezi muachilia juu ni baba yako.
Unafuata sheria.
Unafuata sheria. So Ruto tusione ni makosa anafanya. Hata yeye alikosea juu hakujuaga pale si rais.
Mwas, jo.
Umenielewa?
Nakuget.
Ndio, nataka at least hata tukiongea stories za jela, unajua pia jela mtu pelekwa juu ya kosa kujua.
Kweli.
Juu kama watu wangekuwa wanajua story ya mtu pelekwa jela, mtu fuata hii njia ndio pelekwa jela, watu wengi wangekuwa na jela. Lakini hata wenye wako jela sasa hivi wengi wenye wajui makosa ama wajui kitendo, ni hiyo design ya Ruto. Haujui pale unaenda, hujui panakaa aje. Wewe ulijua mimi ni kuwa rais, bottom up, hustler, mtu ya kawaida kama Mwasi. Ruto usema yeye ni hustler. Mimi najua mimi ni senior superintendent hustler. Mimi ni senior superintendent juu mimi ni senior, nimezaliwa kwa shida, nika upgrade superintendent jela. So mimi ni senior superintendent hustler. Sasa niko wapi? Niko raia na hustle. Ndio nasikia nauliza maisha inaendaje? Mimi pangu maisha ni tamu. Juu najuaga the hard way is the only The hard way, maisha ngumu ndio inatuma ukae miaka 90.
The only way.
Maisha rahisi haiwezi tuma ukae miaka 90.
Utakufa haraka.
Utakufa haraka, hata ugonjwa zitakuandama haraka. Tena Kenya, kama Kenya yenyewe iko na stress, nchi yenyewe iko na stress, who are you?
Kukosa stress.
Kumaanisha wewe si Mkenya. Juu ukiangalia mtu kama sahii, mtu kama Uhuru Muigai Kenyatta, tunajua Uhuru anakaa maisha poa. Lakini ukisikiza speech ya Uhuru, kuna kitu anajaribu kusema, ndugu zanguni, Kenya tunataka amani. Unaona? Kumbe hata yeye kuna stress inamsumbua. Sawa?
Yes.
Ako na doa, ako na kila kitu. Lakini amani inampea stress juu hawezi nunua. Sawa? Tunataka freedom of speech. Tunataka freedom of movement. Tunataka vijana wapewe kazi. Hiyo kitu Uhuru inampe So Kenya hii kusema ati hauna stress, either wewe uko na kasoro.
stress.
Sawa? Na ndio nafurahi, mimi nafurahi sana nikuja kumchanua hapa. Juu hiki tunamwambia kama wa Kenya mwenye tunaangaliana, tunajuana, mnapenda njaro zangu na stori zangu. Mimi hapa nasema ni vitu tatu. Mimi hukunyoa ama nakuchanua ama nakusuka. Stori zangu za jela sana sana zinakuwa sana ni kukuchanua. Juu hujaenda jela. Juu nakuchanua Na kuchanua. Hii ingine ya kupaka mpaka mafuta na kusuka na kusukaga story ya ukuraia. Juu kuna maisha ya jela na maisha wapi?
Raia.
Ya raia. Sawa? Kukunyoa ni kukuambia ukweli. Yenye wewe unaogopa kusema, wewe mwenyewe unaogopa kusema na unaogopa tena kusikia, Utaki kusikia hii ukweli, sawa?
Kusikia.
Ndio unasikia watu wananiambia story, hizi ni story za jaba. Ni sawa, ni story za jaba bro. Lakini kuongea ukweli, ushaona mimi nikula jaba? Ushaona nikula tukiongea na nyinyi niko mogoka? Mimi si story za jaba. Hapana. Mimi ni life yenye nimepitia.
Umepitia.
Wewe hiyo life yako ya jaba, wewe ndio unafaa uite huyu jamaa akuje kupiga intro hapa, aku documentary story ya jaba. Sawa?
Jua ndo nakula jaba.
Juu wewe ndio unakula jaba. Mimi sikuli jaba. Mimi kwangu najua jaba ni drugs. Mimi ni reformist wa drugs. Mimi nilianza kuvuta fegi, nikaacha fegi, nikaingia ndom, nikasikia ndomu ilibambi, nikaingia tei, tei nikasikia tei kuna tei Guinness hazinibambi, hizi chupa chupa zinibambi, nikaanza kuingia makali, makali nikasikia nikaingia changa. Nikalambwa. Sawa? Kwenda jela nikaintroduce tena nikapata cocaine, kuna heroin, kuna tik, kuna blue pills.
Sasa Mwasu unatupeleka teke. Before Oh, sawa sawa sawa.
Nataka nikuchanue kidogo kidogo tu. Nataka nikuchanue kidogo. Hapo nakuchanua juu ya nataka nikuoneshe historia na kuchanu na kusu na kunyo.
Na kuchanua. Na kusuka. Na kunyoa.
So sasa unasikia mtu anasema Mwasu unanichomea, sikuchomei. Ni kunyoa na nyoa. Si ati nakuchomea. Nasikia watu ya Kiamaiko wengine wanasema mimi nawachomea. Siwachomei bro. Nataka kila mtu kwa society yetu na community yetu, kila mtu areform. Hakuna haja mimi mtoto yangu anaiba, akishikwa naambia kijiji tukaandamane police station. Na ningefanya kitu rahisi, ningeenda police station mbele niambie maaskari, mtoto wangu anafanya nini?
Ni mwizi.
Ni mwizi. Hebu nisaidieni, sitaki akufe. Kusaidiwa ungeambiwa tu tuambie akikuja, tumshike tumpeleke ndani. Haungemzika. Angeenda ndani akae miaka 5, miaka 10.
Arudi.
Akuje kuwa na kosi zote za jela. Hakuna jela, hakuna kosa, kuna. So Kiamaiko ama hata Kiamaiko hata Mathare ama Kenya, nataka watu wa reform.
Reform.
Mtoto yako ni mkora, msichana yako ni mwizi, ni malaya, mtoto yako ni mhalifu. Try to know how to solve this problem in our community. Na design gani? Tuache kuficha watoto wetu. Na tuwafiche chini ya blanketi ama chini ya mattress. Tuwaambie ukwe.
Ukweli.
Wewe hiyo kuiba unaiba ni makosa. Sawa? Hiyo kuandamana mnaandamana ni makosa.
Makosa.
Jua nini? Ni mimi nimewasi. Nimeshika mavijana nimeambia tuandamane tuende tao. Huko tao na kufuruga tao, unapata kuna anti yangu kuna shop tao. Kuna anko yangu kuna shop tao. Kuna shosho yangu kuna shop tao. Kuna mtu wetu kuna shop wapi?
Tao.
Kuna hata huu jirani tuko naishi na yeye watu yake wako wapi?
Tao.
Na tumeandamana tukafurugana wapi?
Tao.
Kwa hivyo tunaenda kufanya nini? Ni kama uchukue nari ujiashe. Wewe sasa unaenda kuandamana, ni kama unachukua nari unajiasha jua nini? Mwenda mmeiba supermarket. Sawa? Mmechoma supermarket. Chakula itatoka. Haya jioni tunaanza kule kuuliza tutakula. Na ulienda ukafanya nini?
Ukachoma.
Wacha niwaibie kabla tuingie maneno ya jela kwanza, wacha nimchanue kitu moja hapa. Boys, vijana, Gen Z, wazee pia juu wajinga wanakoma wanazeekaga. Wazee pia kuna wajinga. Wamama pia kuna wajinga, kuna bado wamama ni wajinga, sawa? Vijana Gen Z, sisi wote tulikuwa wajinga. Ndio tulisomeshwa, hata ndio maana ulipelekwa shule ukaso. Lakini kwa masomo kuna pale tuliambiwa tukaandama.
Kandamana.
Masomo, maandamano ya masomo inatumikaga na sheria. Na nachanua Gen Z sahi. Sawa? Wacha nimchanue tu kidogo Gen Z. Mkitaka Kenya kila kitu iwe suthuru, maandamano yenyu iwe ya karatasi na iwe koti.
Kotini.
Hebu niambie sasa tukapeleka kesi kotini leo ya shughuli fulani ambayo tuitaki. Twende vijana milioni 1 kotini. Hiyo kotini itakaaje? Shughuli yote imesimama.
Sure.
Itabidi koti ifanye nini?
Usikize.
Iski? Na ni sauti ya nani?
Kijana.
Ya wananchi. Ni ya vijana, ni youths wamesema wanataka kazi. Youths wanataka watapewa mshahara, sawa? Youths mnataka hii, hiyo ndio mnataka.
Petition kotini. Mmepewa hearing date. Siku hiyo mmepewa hearing date, hakuna shughuli nyingine inaendelea, ni ye Ni special hearing.
Yenu.
Juu ya nini? Kotini kuna watu zaidi ya 300, 300,000. Ama kotini kuna watu milioni 1. Sawa? So hata ule jaji atakuwa anafanya hiyo kesi atakuwa akijua sure bet. This is not a laughing matter. Hii ni sheria inafaa iu.
Iundwe.
So kama itashinda huo judge, itabidi hiyo aandike petition bunge. Wapitishe nini?
Sheria.
Sheria. Sawa. Juu ya nini majamaa nawaambia hivyo? Nahofia wale watoto wako sahii wako shule. Next year mkianza kuleta ujinga, kuna watu wana dedi. Mimi nakwambia ukweli. Mkianza maandamano ya maandamano saa hii sikudanganyi, kuna watu wana dedi. Na hakuna kitu nashikisha mzazi nari, juu hata mimi ni mzazi. Ati mimi nimezaa mtoto tena namzika. Mimi nilizaa mtoto ndiye akuja nizike. Sikuzaa mtoto ni mziki.
Muziki.
Lakini sisi tunazika watoto juu ya nini? Tunazika watoto juu sisi hatupei watoto elimu. Hatuambii watoto wamemaliza shule, maandamano ni unajua sheria, fuata hii sheria, chukua katiba, fuata hii sheria. Mnataka nini? Tuseme ni kama kijiji ya kwetu Kiamaiko. Tunataka kitu, hakuna haja tuandamane, twende kotini. MCA sitaki MCA, sitaki mzee wa kijiji, sitaki police station. Sawa? Ikiitwa itabidi iajibike. Juu ya nini? Sele wataita MCA, itabidi governor itaitwa. Sawa? Juu itabidi kama ni MCA kwa ndani tufanye election nyingine. So itabidi governor kuja fanya campaign. Hiyo wakati governor kufanya campaign tunampea shida zetu. Si tunaandamana tunaharibu ile vitu wazazi wetu walifanya. Sijui kama unanishika. Juu ndio saa hii angalia akina Ruto, akina Raila ndio walete hii maneno ya maandamano wakitulilia haki tukae hivi tunakaa. Sawa? Saa hii hao walikuwa wanalilia maandamano, nani wanaandamaniwa saa hii?
Wenyewe.
Hao wenyewe ndio wanaandamaniwa. Jua nini? Kenya ulipanda Utavuna.
utavuna.
Sijui kama unanishika. So Kenyans hapo namchanua, twende story zetu za jela. Tutakuja hiyo verse.
Wazi wazi mwasi.
Wacha nisalimie majamaa wangu. Greetings in the name of His Imperial. Napenda kusalimia na kiurasta juu I believe I'm a Kenyan. Mimi siwezi kuambia mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu, hizo ni vitu za kukam. Na usinilaumu kwa hizo vitu. Mimi ni Mkenya. Na mimi na dina reforms. Siangalii mreform Mkristo, siangalii mreform Rasta, pagan, siangalii kafiri. Mimi nataka mtu a reform. As long as which tribe you come from, which religion you come from, mimi nataka ureform. So I greet you in the name of His Imperial Majesty the Most High. Mungu mbele. Jeshi ni ala vile mnasema kama kawaida, sawa? Jeshi yake ya Michael, hebu nisikize na mnisikize mzuri. Sawa? Tuingie hapa. Tumefika pale kwa
Tulikuwa tumefika pale sasa, uko ndani, uko umeshikwa, uko ndani.
nimeshikwa naenda kotini.
Yeah.
Sasa hakuna siku ilikuwa tamu kwangu kwa hii dunia kama siku yangu ya kupelekwa kotini. Juu ile uchungu nilikuwa nayo kwa hii mwili unaiona ndugu yangu my friend. Ile uchungu nilikuwa nayo. Yeah?
Ehe.
Nikaambiwa ni convert in cash. Maybe ni convert nikiwa in sterling pound na ikiwa more than trillion. Ikiwa in sterling pound. Ile uchungu nilisikiaga si expect kusikia tena saa hii. Walai mbele ya Mwenyezi Mungu. Sijui kama unashika. Hakuna accident mbaya kama ya mfupa, accident ya ajali, umevunjika mfupa, alafu tena unachukuliwa advantage, hiyo mwili imevunjika hiyo mfupa ndio inagongwa na serikali.
Napigwa tocha.
Unapigwa tocha. Sawa? So siku ile nilisemekana naenda kotini, tulitoa do, sister yangu alipeana do, nipelekwe kotini. Sawa? Kufikishwa kotini ikakuwa pale kotini, judge vile nimeletwa ametaka kujua what happened. Na ndio naambia Gen-Z, usishindane na gava. Shindana na gava na kalamu. Unaona hii? Hii ni bunduki tosha ya kupiga Ruto sniper. Hii kuandika tu hivi. Sijui kama unashika. Juu hata kama Ruto hajaitolewa hapo kwa hiyo kiti, hakuna kitu amtoa. Ni kalamu tu. Itaandika chi. So kama ulisoma, fuata hii. Jaji aliuliza umefanya nini juu sura, ukiangalia sura yangu vile ilikuwa nakaa, ukiangalia vile nimebebaniwa na kama marehemu. Sawa, mimi kitu nasikia ni kusikia tu, nasikia masikio ndio ijaumia na macho ndio ijaumia, inaona, but macho inaona dim. Sawa, Juu nimepigwa macho imefura design gani? Yote ni aliuliza ni nini? Ayo mwenye alisimama kotini kusema ni nini imefanyika kwangu. Alisema these are gangsters wenye walifanya accident hapa medical accident. Utalaumu nani? Judge ni kuandika tu, aliandika tu chini. Nikainua mkono nikajaribu kusema ni torture. Jaji akasema kwanza nipeleke hospitali, ni confirm kama niko mentally sawa, physical sawa. Nilipopelekwa huko, jaji aliposema hivyo, nilitolewa saa hiyo hapo, nikapelekwa prison, sikupelekwa hospitali. Unasikia court order imesema nipelekwe wapi?
Hospitali.
Na court order ikasema nipelekwe hospitali, but kurudi kotini ni after miezi ngapi?
4.
Sijui kama unanishika.
Na gate.
Sasa kuna sheria inakuwa jela. Wewe ukuwa mrumande, we si mali ya serikali, we ni mali ya police station. Jela inakuwa in three types. Jela kuna rumande, jela kuna condemn, na jela kuna kifungo long term. Yani kifungo long term ni kuanzia one day up to life sentence. So ziko mara ngapi?
3.
Rumande ndio yeye hupiga mtu, kila mtu miti. Hivyo ndio watu husema, yani kuumia, yani unasikia, nataka nitumie lugha yenyewe utaelewa kitu nasema.
Yeah.
Siongee ati kwa matusi ama nini. Nataka uelewe kitu nasema. Rumande watu husema hakuna pale watu hupigwa, yani si wanaume kwa wanaume wanapigana miti. Shida yenyewe unapata na rumande na ile tabu unapata na rumande inakupiga kama miti serious. Mimi nilishikwa 2005. Nakuru town hakukuwa na maji. Hiyo Nakuru town hakuna maji, maji inauzwa na Black Mamba bike.
Haina maji.
Mtungi ni 50. Hebu niambie jela itafika maji lini? Wacha sasa jela. Jela bado unasikia jela iko mara tatu.
Yes.
Rumande atafikiwa na maji lini? Juu rumande ni mali ya
Police station.
na police station ni town. Police station ni nusu raia. We ni raia. Vile raia na angekuwa na maji, wewe hufai kupata maji. Mimi nilipoingia jela nilioga nikienda kotini.
After 4 months.
4 months, good 4 months. Miezi 2 kwanza siwezi fanya anything.
So ulipelekwa hosi.
Wacha haraka.
Sawa. Sawa, nimetulia.
Tulia. Nataka nikwambie ka kitu, yani wewe hata wewe ukae ukifanya imagination, ukae ukijua hii dunia inakuwa funny sana. Nimefikishwa jela hivi. Unasikia nimesema nipelekwa hospitali.
Yes.
Polisi wamecheza Kiswahili na serikali ya jela. Wamenitoa direct police station, wamenika jela. Nipandishwe. Nikahudumiwa wapi? Jela. Jela kuna dispensary. Dispensary ya jela nikiingia nyakati hiyo, si saa hii.
205.
Unajua nikiongea usione naongea saa hii ukafikiri juu ulitoka labda Inda jana ama umetoka Kamiti juzi ukafikiri ninakupea story ya jana. Nakupea story ya 2005. Kama uko na less than 30 years, 2005 ulikuwa ukojoa kama dogi, ulikuwa unaingiza kama mkono hapa ndani unatoa kasusu. Sawa? So ile story nakupea ni story hii, wewe hata hujui. Sawa?
Gen-Z wakae kando sahi.
Gen-Z hapa hata usije kuongea. Gen-Z hata hapa uko na nyama matiti ya mkoro siku hiyo. Gen-Z hapa hata hufai kuandika comment. Kama ni kuandika comment, M-Pesa. Tuma M-Pesa. Kama uko na comment mzuri kwa akili, nitumie M-Pesa. Niko na shida mingi sana Kenya hii. Sawa?
Yes.
Ikakuwa ni aje? Nitolewe jela, nipelekwe, nitolewe police station, nipelekwe jela.
Jela.
Kufika jela bro, guy, ni nyakati ya Mungiki wanashikwa, Chikororo wanashikwa. Hizo ni vitu na Gen-Z wa mjui. Chikororo hujui ni nini, Mungiki hujui ni nini, sawa?
Mungiki watu wengi wanajua.
Kamjeshi hujui ni nini. Kama Mungiki wanajua Gen-Z juu ni mababa zao.
Chikororo ndo watu hawajui.
Chikororo ndio mjui ni nini, hizo chikororo hizo mjui ni nini, sawa? Kuna mpaka ma shifter. Nyakati hiyo ndio wako jela.
Yaani nakumaanishia jela nyakati uko na watu illiterate. Kama kuna watu wamesoma mpaka form 4, wako wamefika watu mbao. Kwa watu zaidi ya 7,000. Juu wenye wameshikwa nyakati hiyo ni watu wale wa kitambo. Ndio mtu alisoma, sijasema ati walikuwa illiterate wako wamesoma, walisoma. But kitu na technology, kitu na ujanja ya Nairobi, maisha ya town wajui. Juu sunani 204, 205. Serikali ya Moi ndio imetoka. Serikali ya Moi tumeishi gizani, tumeishi kichakani. So mimi nikitokea kwa mwangaza, nitokea kwa mwangaza ndonyo. Sijui kama unaelewa kitu nakwambia.
I get.
Umeshika?
Yes.
So nikifika ile jela napata huku watu ni wengi. Sel tunafaa tulale watu 7, tukuwa tumeridhika. Hiyo sel tunalala watu 27.
7 to 27.
Yes. Tunaingiana hivi. Hivi nimekaa, unaniingia hapa hivi. So kama ni kutoka hapa mpaka pale wewe uko pale, tuseme sababu mattress tatu. Cell moja inatosha mattress tatu hizi za boarding. Mattress moja, mbili, tatu. Umenishika? Unapata sasa hizo mattress hatutandiki tulalie. Hizo ni kuzikalia. Tunaingiana sasa hivi kwa kona hii, kona mwisho. Pale kwa kona. Row moja inaenda watu 9. Mnaingiana hivi watu 9. Row ya pili inaingiana watu 9. Hiyo ingine inaingiana watu 9. Hiyo ni 27. Askari anaweza kuja achungulie aone mwanya. Usikia leta wengine wanne hapa. Sijui kama umeshika. Hiyo ni cell.
So hakuna kulala.
Unalala wapi? Huku ni kwenyu, huku ni kwa mama yako. Si ulihepa kwenyu, uliacha kwenyu ukakuja huku. Huku ni upangwe. Sasa wacha hiyo. Kuna ward. Ward? Ward ni ile ya hall. Hii hall iko imekaa kama hivyo kwa cell, nakwambia tunalala watu 7, mattress 3. Mattress 3 ni kumaanisha kila mattress watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Jela. Nikiangalisha kichwa pande hii, unafaa uangalishe kichwa pande hii. Hiyo ni sheria. Sawa? Hainaga tafadhali. Hiyo inaga excuse. Unanishika? Hakuna kulala kama bibi na bwana. Juu hamwezi lala hivyo. Sawa? Ndio watu ya pande hii wakisema nigeuka wanageuka, watu ya pande hii wakisema wageuka wanageuka.
Nageuka.
Sijui kama tunaelewana.
I get.
Sasa ward sasa ndio blunder. Ward inafaa ibebe watu 64. Na hizo mattress watu wamelala mzuri. Inakubebea watu so 3. Sasa huko mimi nafaa nipelekwe huko ward.
Na uko na fracture.
Yes. Fracture nani? Sijapelekwa hospitali. Tunasikia nimetolewa wapi?
Police station.
Kotini, police station, jela. Nafika isho hivi, kuna kitu bado kabla niongee nataka kusema hapa, ukabila. Wakenya mnachukia ukabila sana. Lakini kumbuka kila mtu ako na kabila ya,
Kabila yake.
tunaelewana hivyo? Kwa hivyo kitu yote ukifanya Kenya hii kuanzia leo, my friend, anza na kabila. Anza, na ndio hapo tunapotea. Juu wewe unataka kufanya vile Mwasa anafanya, na mimi nikifanya kabila yangu si kabila yako. So mimi nikifanya na kabila yangu, wewe ukifanya na kabila yangu, wewe umepotea.
Umepotea.
Umenishika? Nasema hivyo juu ya nini? Nilipofika hivi, nilipata maaskari karibu 30 wanataka kuniona tu. Wale vijana walifanya accident wakaokolewa na Moi wameletwa.
So polisi wanataka kuona hao ni kina nani.
Hao maaskari wanataka kuona juu pia mpaka escort yenye nimetolewa nayo kotini ni blunder sana. Nyakati hiyo ulikuwa unapewa escort serious. Wewe ni mtu ya robbery. Wewe si mtu ya defilement ama umeibia mama yako. Wewe ni robbery na violence.
And violence.
So ukitolewa kotini unafuatiliwa gari ya jela, Land Cruiser, Flying Squad na CID. Watu ya robbery. Hao ni watu ya robbery. Sijasema ati mtu yoyote. Hao ni watu ya, ukiongea story ya jela, ongea wewe ulichezea, unacheza pati gani?
Robbery.
Juu sisi wote tuko jela tu, ni kama kambi ya jeshi. Kila mtu ni mwanajeshi.
Wanajeshi.
Lakini unasikia kuna pilot, kuna kudili na mashini, kuna daktari, kuna mpishi, kuna priest, unanipata?
Kwa daktari. Kuna priest.
So hata jela iko hivyo. So nilipofika pale nikimeshanga nishindwe, kwani nimekuaje mimi maaskari wote kila mtu anataka kuja kuniona? Wako wapi hao? Iko wapi wa mtu ya kuiba gari? Iko wapi wa vijana Nairobi? Hiyo ndio lugha najulikana nayo. Mwasi. Sawa? Kabla wajue mimi naitwa Mwasi. Iko wapi wa vijana Nairobi? Iko hivyo hiyo design. Wamekuja wamenikuta. Wamenikuta nimekaa design gani? Kama huko hawezi guza chini.
Mguu inakaaga hivi. Nimekaa chini, matako imekaa chini chini kwa floor. Lakini mguu iko aje? Unajua iko hivi, iko hivi jua nini? Hii part hii iko hapa. Ili mguu ilifinywa na dashboard hapa. Hii part ikaenda juu hivi. So nakaa hivyo juu, siwezi weka chini.
Hizi kanyaga chini.
Hii kanyaga chini. Ya pili, hii hizi. Unaona hizi?
Yes.
Hizi ni mifupa zimevunjika. Unaona vile unaweza piganisha chupa chini, kra ikarakika hivi. Hizi mifupa hizi ziko zimetokaga hivi nje. So hiyo mguu ingetingika kidogo hivi bro. Yeah.
Unakasikia.
Eastleigh Majengo na Machakos. Kitu tamu. Eh? Unaona sikia niko naitwa kabla niitike kwanza nafanya hesabu ya kuitika. Nisitingike hivi. Juu mguu ikicheza hivi. Either bone marrow idungwe, nyama idungwe, mfupa kumbe mfupa kuguza ni makosa. Mfupa inafaa iguze ni ya meno. Meno pekee ndio inafaa iguze hivi. Mfupa. Guy. Mfupa kumbe haifai kuguzana hata hivi. Ni pain ina kauchungu kake. Na ni kauchungu ka ujinga sana juu uchungu huwezi explain mtu. Kila mtu kakuwa imepangwa, tumekuja watu wengi sana kutoka kotini, sawa? Ikakuwa watu wapangwe. Watu wa defilement huko, watu nakuwa kaba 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 kaba. Watu wa defilement kaba huko. Watu ya raping huko. Waizi mada. Sijui kama unashika kesi ndogo ndogo. Sawa? Sasa mimi nabaki nimekaa chini tu pale nimekaa juu. Siwezi amuka niende pahali.
Huwezi move.
Si kila mtu akapangwa. Inabaki watu ya defilement, kinara wao ndio huu, kinara na watu yake wa kudinya watoto. Watu wa uaji, watu ya mada na kinara yao. Sijui kama unashika. Watu ya robbery, kinara yao. Mimi nilibakiaje?
Kwa hapo.
Sasa hapo nilikuwa kwambia kabila, ukifanya kitu Kenya, usidanganywe na mtu ati wewe ni Mjaluo mimi ni Mkikuyu. Ni ukweli. Wewe ni Mjaluo, mimi ni Kikuyu.
Kikuyu.
Wewe unajua sheria hata katiba, mimi najua kuiba. Ni vitu mbili tofauti. So tukifanya baka campaign, hebu tufanye campaign na ukabila. Tusitoe hiyo ukabila. Juu ya nini? Mnabishanaga sana lakini mara mwisho mnataka kusema watu ya mlima. Sasa usemi mwasi.
Watu ya mlima.
Ukianza kujenga ukianza ujinga tu watu wanaojinga sana Wajaluo, watu ya Kisumu, Wajaluo.
Nyanza.
Ukitaka kusema tu watu washikanagi, watu wanao hata wajuai wako pamoja ama wajuai moja, Waluya. Kwa hivyo tukifanya campaign round hii tuifanye na ukabila. Kwanza tukifanya na ukabila hatutapigana. Juu Wakikuyu mkikubali tuoane na Wajaluo kiroho safi, hakuna Mjaluo tunaacha nje, hakuna Kikuyu tunaacha nje. Mnandi na Mkikuyu akiamua waoane, hakuna mtu ataacha hii. Sawa? Lakini mkianza kuleta hiyo kalugha ati kabila kwanza kando, jua ni vita mnataka kufanya nini?
Kupigana.
Hey, tunafaa tujue tuko kabila ngapi kwanza, juu mpaka saa hii watu hawajajua tuko kabila ngapi. Sawa? Kwanza hiyo ya kabila tusiweke kando. Juu hapo saa mimi ndio nilifaidikia. Nataka nikuonyeshe sababu ninayosema hivyo juu ya nini? Ama askari wengine wote kila kabila ikuje ikisema peleka mtu kwa watu wa robbery. Akiiba alikuwa anataka kujua. Sijui kama unanishika. Ati unataka kubembeleza ati hakuna pale pa kuweka. Peleka yeye huko. Wanasema huko hakuna pale inaweza wekwa. Sawa? Kila mtu alikuja akilalamika. Meja mmoja aitwa Meja Mbugua. Unasikia mpaka nimemtaja jina. Meja nani?
Mbugua.
Meja Mbugua ni Mkikuyu. Huyo ndiye alisema sheria inaangalia pande zote mbili. Hakuna vile raia itaua raia. Juu wewe umeua, umeniua na yeye serikali ikuue. Hiyo uongo. Ukiniua serikali inafaa kuprotect usiuliwe. Juu ya nini? Kuna shortages ya watu itaenda. Juu mimi ukiniua na yeye serikali ikuue, mwenye naye amekuua na yeye serikali muue, mtauana nyinyi wo.
Wote.
Umenishika? Sasa huo meja ndiye alisema hapana, Mwangi mpeleke kwa Delamere. Tom Chomley alikuwa anakaa kwa Delamere. Delamere na yeye tunasikia sisi tunafinyana. Seli yake wanakaa watu ngapi?
Watatu.
Na huku unasikia tuko watu ngapi? 20 ngapi?
27.
Kwake unasikia ni wangapi?
3.
Yeye mpishi mwenye anamletea Kenya nataka jikoni, na ule fala anamtengenezea nguo zake, kufua nini, kumshughulikia. Unashika? Sasa mimi nimeletwa sick bay. Mimi nimetoka kama mgonjwa. Sawa? So hata pale sina makao. Juu kitu ya kwanza asubuhi ukiamka, lazima watu wajipange. Mattress, Chomli ako na mattress. Mimi na mpishi wa Chomli tunalia kama mattress kamoja. Huyo mpishi mwingine pia analia kama mattress kamoja, lakini Chomli analia mattress ngapi?
4.
Yeye kaa kwa mattress anakaa hivi ni kama amekaa chini. Wewe ni kama umekaa kwa mosque, ni kama unasali. Sawa? Ikakuwa ni aje? Kwa Tomli, Chomli siwezi kaa juu ya hii mguu. Nasumbua watu sana. Juu pale nitawekwa itabidi kama nataka kufanya hivi, thank you.
Lazima usongeshwe.
Umenielewa?
Okay.
Nishakuwa ndoo. Sasa nitakaa huko kama wiki mbili tukidhigidhana. Juu serikali inasema kae wapi? Tom Chomli anatafuta njia ya huu mtu mimi vile nitatolewa wapi?
Hapo.
Kwa ile harakati tu mimi ni mkora tu. Tutaelewa na Chomli juu ya naelewa kizungu kidogo na yeye anaelewa Kiswahili kidogo.
Kidogo.
So sasa tunaweza kupiga story, nikimpigia story yoyote mimi nampeleka na kizungu. Si yani simpeleki ile ati nashindwa namwambia nini, anaelewa kitu nase.
Unasema
So alibambikaga sana sana usiku, tunakaa naye tunapiga story.
story.
Sasa yeye ndio alitoa order nipeleke OC nikatibi.
Ukatibiwe.
Kupeleka kwa OC alikuwa anapigwa transfer. Mimi nikipeleka kwa OC, yeye anapigwa transfer kutoka Nakuru, aletwa kesi yake inapelekwa Nairobi.
Nairobi.
So mimi tuachinele wapi? OC, nikiingizwa OC. Kufika huko sasa ndio najua jela inakuwa na sheria. Kuenda kwa OC kwa daktari kujaziwa vitu zote, kupeleka sasa enda upeleke hizi kwa daktari. Inakuwa kwanza lazima walipiwe bandage, lazima anunuliwe hii, si unaona hiyo jinga? Sasa inakuwa huu ni moromande. Sawa? Na moromande anasimamiwa na nani? Polisi.
Police station.
Nikisikia polisi ni kama vile wewe unasikia mwanaume ukisikia ati unaweza tairi mara ya ngapi?
Pili.
Mara ya pili. Juu ya nini? We police station. Hey. Sasa ndio naona sasa Kenya watu wanacheza na police station. Ati mpaka watu wanaingia police station kuleta fracas police station. Guy, Kenyans namuhurumiaga sana. Na sitaongea hii mwaka ndio namfanyia documentary hii mwaka na next year. Lakini kwa the next year pale utakuwa na watch documentary zangu na kuambia utakuwa unachukilia. Juu ukifanya ujinga, mkifanya ujinga round hii, Russia ni upuzi wanafanya. Russia tunaenda na drone huko juu kutafuta ati wa Afrika waulie. Uliza Mau Mau walifanya namna gani? Mau Mau ni kata kichwa. Kata kichwa. So ujue sasa round hii vita ikitokea sikudanganyi. Wewe unashinda ukiona ati ni mzuri ati kwa watu wapigane. Jua vichwa za watu zitaenda bure na uchunge yako isiye.
Isiende.
Juu kuna brand moja tunafanya. Hata sasa kwa mitandao unaona watu wengi wanafanya. Ukitaka tu kuwe na sifa lazima useme Sifuna. Sawa? Lazima useme Uhuru, lazima useme Riggy G, lazima useme Ruto. Na to make the matter worse, hebu imagine hakuna mtu apewa idea. Hizo stories zote tunaongea ati Gachagua, Sifuna, sijui nani, mtoto anataka kugava. Wewe unasema hivyo, aumpei idea. Ni kumtusi, kumuongelesha mbaya, kuongea ni kama wewe ndio utachagua election next year. Lakini wacha nikwambie kikinuka. Mtu atakuwa pale pazuri, mtu wa kamiti. Unaona kamiti? Guy, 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 guy.
Ako sawa.
Si 207 mimi niko ndani. Kwenda kuambia hivyo kiutani. Ni serious. Sawa? So mimi kupelekwa kotini, kupelekwa hospitali, Daramea apelekwa Nairobi. Daramea arudi Nakuru tena. Kufika pale, daktari ameleta hiyo statement za kununua hizi vitu. Vitu nanunua wapi? Stenje. Gai vava. Watu yangu wako wapi? Nairobi.
Uko Nakuru.
Anti yangu mwenye ako Nakuru hatakagi story yangu juu niliekesha brother yake buda yangu ndani. So story zangu hataki. Sawa? Kibahati bahati unasikia. Yaani Mungu hawezi kufanyisha kitu hauwezi.
Sawa?
Yes.
Kazini yangu, kazini yangu tu, kazini yangu tu ni kazini yangu.
Ile wa bangi.
Wacha huo wa bangi sasa, dem. Yeye na yeye amekuja wanaenda LD. Rap zao. Sawa, ni madem. Akapata na moantis. Mama ya sasa, mama huyu jamaa ana huku yangu anauza bangi.
Yeah.
Sawa? Ameonyesha ni aje hata kazini yako ako huku kwa hospitali ndio unasikia huko na sijui kama utamuona.
Ndio kumuona.
Si wakakuja. Sasa alipokuja kusikia statement, yeye ndiye aliniokoa. Alinipia 3800. Kwenda kununuliwa bandage, painkillers, sawa? Na kubuy stick ya miti hizo za kuweka huku za kutembea nazo hizo sasa. Sikakuwa sasa nishalipiwa, enda kwa daktari.
Daktari.
Daktari mwenye nakuta ndugu yangu hapo nisahau kumwambiaga ni daktari mwenye tukomebia kabla nishikwe ngori ingine na tukabebaga 78,000. Yeye ulikuwa nyakati ulikuwa ipewa 79,000. So tulimbebaga 78,300. Alitoka just 700 kwa hiyo shopping, kwa hiyo pesa. 500 ilikuwa ni shopping, 100 sijui alinunua credit ya 100 na 100 ni fare. Sawa? Na akamaka accused yangu. Accused yangu ni Musapi lakini akamwalalo. Sawa? Akasema Kamwalalo na dereva ako na kati iko hapa, hii kati. Hii kati ilikuwa nisomea mbaya sana. Sawa? Sasa cheki nimepelekwa hosi na kuta ule daktari.
Hiyo kati mtu anaweza jua maybe ni style umenyoa.
Na ikuwagi ni style. Sio ni dent.
Didn't.
Usikie Mwenyezi Mungu anaweza kufanyia modification hata ukidedi. Kukionekana kuna pale huku utengenezwa, haya anakuundia tu huku duniani.
Anakumodify.
Anakumodify. Hauonai kuna jamaa unakutaka yani yeye jamaa tu akiwa hivi sura ni ako sura poa, lakini akiwa hivi ako plain, si handsome, lakini akivaa miwani
Anatokea fiti.
unapata kama macho moja ni Mwenyezi Mungu alifanya modification akapigwa tu dent. Ndio unakuta hiyo macho inaona hata labda ikuumia, lakini lazima avae miwani. Akivaa miwani hata ndio mdemu anamtaka. Yaani modification Mwenyezi Mungu hakumweza kukuunda.
Hakumaliza.
Sawa? Juu kama alituunda sisi wote. Sio kuna pale kwa sana ako busy. Sijui kama nielewa.
Alikuwa busy anasahau vitu zingine.
Kuna vitu
So kidogo na mwasi nafaa nifanye hivi.
wao wanagi ujulizaji aje? Hata kwenyu ushangaagi unaonaje? Mko mabro watatu ama wademu watatu. Unapata bro, wewe ni bro, wewe ni medium. Body yako ni ya zoezi. Lakini unapata first born yenu ni kimutu kina tumbo imefika mpaka huku.
Kirefu.
Sawa?
Yeah.
Shingo inatoshana hivi, sawa? Sijui kama unashika. Wewe unamwangaliaga hivi. Sawa? Haya, unapata kuna kabro kingine kakunywagi pombe, kavutagi hata dawa, kavutagi hata ndom, lakini 1 GB.
Kako tu.
Mpaka unasikia simweke jikoni. Sawa? Juu modification ya Mwenyezi Mungu ina matana vile ile wakati alikuwa nakuunda. Sijui kama unashika. Kama ni demo aliona kuna matiti kubwa, unaona huyu alimaliziwa sasa ile matope hii unda mtu. Ongeza kifua hapa. Mwingine na hii imebaki hii unda mtu. Ongeza matako hizi matako. Shida kwa hizi matako kubwa hizi zote. Mungu kweli. What's happened? Unajua sijui kama unanishika. So pale sasa ilibidi niaje? Miti nimepewa miti. Daktari kwa daktari. Daktari kuniona siku ya ngori nilipopelekwa ya kwanza, alikuja mpaka kwa kitanda. Niende alidunga tetanus. But kabla alidunge tetanus alinitishiaga maisha. Ushaitishiwa na maisha 2 minutes. Mtu akutishia maisha ya 2 minutes inakaa amekutishia ni kama kutishia 20 years. Statement ya kwanza kwanza kuja ameniulizaje? Tuesday pesa yangu mlipeleka wapi? Mkaenda mkatutupa huko bondeni. Nikamwambia mimi hata sijui madam unasema nini. Si mlitutupa bondeni. Nakuru bondeni, unajua bondeni karibu na police station. Na ni ukweli hapo ndo tuliwatupa. Hata OB ya bondeni ya siku hiyo tarehe sijui 20 ilikuwa tarehe 23. Utakuta wameandika ma statement huko. Sawa? Accused yako ule kijana waria kwa wapi ndio nilipea pesa yangu? Sasa huyo kijana waria ni mwenye alipigwa risasi. Na hakudedi hata yeye. Yuko. Sina kwambia Mungu anaweza kutangaza modification. Hata hakudedi, yuko hata saa hii.
Yeah.
Sawa? Unaona ule madam nikamwambia mimi sijui ule unasema nini? Ah, ule unasema nini eh? Akatuma sasa nurse. Yaani uniletee shida dawa kasijui alitana hizo lugha zao za medicine. Yaani uniletee hiyo dawa saa hii. Huyu Askari ukakupiga risasi ukataka kufa. Ukafanya accident ukataka kufa. Miti ikakatwa kuangukia. Mochari iko hapa. Nakuru mochari imeshikana na hospitali. Kawaida tunajua hospitali zinashikana hivyo. So pale nilifanyia accident, nilifanyia katikati ya hospitali na mochari. Daktari akaniambia, "Yaani ukataka kuingia mochari live live, unakataa kuingia mochari." Sasa mimi nakupitishia shortcut hapa. So unajua mochari, hospitali ya mochari kuna gate pass ya kuingia mochari. Nimekataa kuingilia gate ya kwanza, sasa ingizio ya katika.
Katikati.
Nurse ndio amekuja na shindano. Amevuruta. Ameweka hapo. Ameniambia, kijana, ni saa ngapi? Nakumbuka mpaka wa leo ilikuwa saa 2:45 usiku.
Usiku.
Akaniambia ikifika saa 3 uko pamoja na Yesu. Hii dawa mtu atumia bangi, hizo manini, mapombe nini, inachukua 15 minutes. Lakini kama kuna kitu umetumia less than 5 minutes utakuwa umede. Mimi sijui ni shindano la tetanus. Si niambia sasa weka mkono mzuri. Kwanza ni kugrab hiyo mkono. Ha! Unavyo niligrab mkono, alinishika mguu. Wanafikiri mkono niliachilia aje? Kuwekelea tu mkono hivi kwa mguu. Ha! Hii mkono inatoka ni kama imevurutwa na spark. Guy! Wacha! Akaniambia situlie. Situlie. Wewe unaenda mbinguni saa hii. Si umekataa kuuliwa na serikali? Ati Moi amekuokoa? Ngoja nikuoneshe. Kwanza ile kwanza kitu ilishikisha tena madharau. Ndio kubishana bishana naye kukataa. Hiyo nayo kukataa. Ati hapana, alidunga saidi ya ki. Ile kimadharau ile ya ti, nikasikia haki ya Mungu iko ndani. Zzzz. Sawa, na akatoa. Akaambia nurse, huyu mtu mweke pale na niambie Jack watu ya mochari wakuja wachukue mwili. Na akaenda. Tukabaki watu ngapi?
Watatu.
Mimi, askari na nurse. Unavyo alitoa hiyo shindano akaenda hivi. Nilikaa nikauliza Mungu, mtu na mbinguni hivi? Hivi ndio mtu kama? Yaani mtu amenidunga shindano tu na akaenda tu hivi hivi tu na akaenda tu. Nurse akaniangalia akaona akamechanganyikiwa. Unajua bana niuliza nini? Sema kitu yako ya mwisho. Nisaidie simu yako. Afande uzuri akatoa simu akanipea. Nakumbuka 3310. Sister. Ti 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 simu ingia. Hello, ni aje? Ni aje? Ni Moas, vipi? Ni aje uko? Hey, ni aje? Kesho asubuhi mkuje hapo kwa Jack Mochari. Sana wajua kwa Nairobi na wapigia kwa Nairobi. Ananiambia si uniambia auntie, unaniambia mochari kufanya nini mochari? Mkuje mchukue mwili yangu. Akaniuliza Moas, siku hizi zile bangi unatumiaga aje? Tupunguza bangi. Wewe utapigiaje mtu simu akuja kuchukua mtu mwili mochari? Na wewe unaongea na wewe Moas wacha. Na akata simu. Sawa? Kazi ni yangu. Akamuulizaje wewe acha utani. Moas ashai kuambia kitu kama hiyo? Hebu mpigie tena. Aya, simu akarudisha ile sense. Unaona? Akanipigia. Akaniuliza nini kunaendelea? Nikamwambia mimi niko kwa ngori na nimeshaokotwa, mimi nenda kufinywa. So mwili nimesema ipatikane na ikuwe kwa Jack. Mtaipata kwa Jack. Akaniambia uko serious? Pewa askari simu. Avande ongea na huyu. Nikitani kwa simu hivi juu. Usiku tutakuwa na zile wall clock. Guy! Imebaki dakika 5.
Fika saa 3.
Hey. Sasa hiyo ndio nasikia ile dawa inaingia kwa mwili, naanza kusikia hiyo mguu ni kama naweza nyoro. Unaona sasa hiyo design? Naanza kuona guy muda adhimaga wa umani. Mtu anakufaga tu hivi live live. Sasa nilikuwa nasikia uchungu, sasa hivi sisikii. Haki ya Mungu mtu anazima si utani. Na nikaanza kujipanga mpaka kunyorosha mkono nisikatakatwe mikono na watu ya mochari. Nikaanza kujinyorosha mzuri. Mpaka huyo jamaa avana anipatia simu. Avana anipatia simu namwambia aje? Avande. Nishikie tu kwa masikio. Sitaki nishike hivi. Nizime nikiwa nimekaa hivi. Juu nasikia mkono ukatwa. Sawa? Sana kanikinyorosha, nidili kama nimenyoroka namna gani? Sasa nimesikia hii mguu si utani. Mguu sasa imeanza, hii mguu sasa imeanza kunipa hope nyingine hata kama naenda heaven, sita nikuwa kiwete. Nitatembea hata huko mbingu. Juu hii mguu sasa nimesikia inanyoroka aje? Sijui kama tunaelewana?
I get.
Oh yeah. My friend, wacha ifike bado dakika 2. Ndio daktari amekuja. Huyu mtu hajazima? Hebu nileta sijui nyingine sijui inaitwa namna gani tena dawa nyingine ameitisha tena. Sasa hiyo amekuja ametosha na amenitoshanisha unaje? Hiyo dawa imemtuliza lakini Blood, damu hapa. Damu inatoka sana. Akujamilia huyu hataki hiyo, hata tumekosea. Unafaa dungwe tu ya hapa direct, pale karibu na damu. Sasa hiyo hiyo nywe. Siu. Sasa hiyo ni ya kugandisha. Hiyo damu ya nini? Kumwagika. Sasa siwache mguu igande. Na imefika saa 3. Nikaanza, Our Father who art in heaven. Chini ya maji ndani ya roho. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Lakini hapana niongeza siongei. Wewe kijana, wewe nini nini? Niko kwa sitaki unikatisie maombi yangu. Ndio nikifika kwa Yesu tu tumemalizana. Siko nashika.
Naget.
Sikia sasa daktari kushaniduka hivyo. Niko hapana mimi mara mbili nimemnyamazia. Aka daktari akamwambia, ai, una shida ukibogeresha, huyu amezima, huyu ni kuzima lazima. Peleka iko parking. Niko juu ya machela. Kile kimachela kia hosi. Si nikutolewa. Sasa nimemaliza, amen. Ndio nauliza afande, ulikuwa unasema? Afande hujakufa? Wacha kunipima. Afande amerudi kuita daktari. Afande yako serious?
Afande nafikiria ni ukweli wa nini?
Aya, si afande nasikia statement nilinyang'anya umama pesa na akajua mpaka wenye wameshikwa aliwaona, ameona, ameacha ameona mpaka Mark akajua ni wao watu walimnyang'anya. Hata huyo korada kabisa. Aya, daktari sema kuja nini nini? Huyu anaongea bwana. Tulia, achana naye hapo. So akaingia hapo, daktari akamwambia, nimemdunga sindano ya tetanus na ya kuzuia bleed, fanya hivi, mpeleke police station. Umenishika? Sasa huyu daktari ndiye anakuja kunitibu sasa ile tena sasa mguu sasa mzuri. Kumbe akiitwa alikuwa daktari wa miguu. Juu mguu ndio imeumia. So siku ya kuweka kwa baada yenye nini, narudi kwa.
So hiyo time iko time ya kuwekwa ni plaster sasa.
Sasa unajua sasa ni after hiyo ni 3 weeks sasa ni sana iko plus after 3 weeks.
Sasa alikuwa kwa enjoy tu ni dawa yani.
Sasa ile nikishikwa sasa nilikuwa naye hapo sasa akinitibu juu alitoka kama daktari wa miguu. Nikatibu nikaangalia nikaona huyu hakuna pale ameumia kama na mguu. So daktari mwenye alitoka ni wa umenishika?
Mguu. Yeah.
Na ndio tuko tumeibia. Sasa kuwekwa bandage ni ule ule daktari.
Daktari.
Sasa daktari na yeye ako na msichana yake kazini yake, si mtoto ya sister yake ama nani, ni nurse. Ndiye anafunzwa ka.
Kazi.
Kwanza amekuja ameita auntie. Sasa hiyo kwanza nilishanga kusikia daktari anaitwa nurse auntie. Sawa? Kumbe ni auntie yake. Serious, ati ni ile ya utani ni ukwe. Ndiye anafunzwa hiyo maneno ya kufunga bandage nini. Sasa unashika? Sasa bandage uko umevunjika mguu hivyo, lazima daktari unalala vile mtu analala kwa kitanda unainuka hapa juu. Alafu daktari anakushikia kwa hii kisigino hapa. Sawa? Kuna kabao anakaekaga hivi kanaenda kwa hivi kwa kitanda. Anakuwekelea wapi? Sasa hiyo hesabu nimevaa nini? Sina nguo. Niko na kinyasa. Zile short za ball. Unajua zile short za ball? Ukikaa chini bila short kama una ngodha ndani, makende ziko chini. But ile iko na neti, iko ndoto tu neti. Unaona hiyo hizo short umezielewa?
And get
Umezipata? Hiyo ndio nimevaa. Juu ya nini? Nakuja kuwekwa nini?
bandage.
Bandage. Sasa huyu daktari akitengeneza hiyo, akifanya hiyo kemiko yake ya kuchanganya hizo maunga, hiyo manini, bandage ndio ikuje ifungwe. Anapigia huyu mtoi wake.
Story.
Akinichocha, akinionyesha aje. Sasa kijana, hebu angalia, mimi unanitolesha nguo. Hebu angalia msichana wangu. Huyu unaweza oa. Uko how old? 23 years. Huyu ako 21 years. Sawa? Na hebu angalia. Wewe unanitolesha nguo, eh? Mpaka unaniingiza vidole. Eh? What's that? Sawa ni accused yangu. Mimi ndio mimi kwa dereva huko mbele. So ni accused yangu, sawa? Msichana yeye ako na ujinga. Kweli kuna watu wajinga kama wasichana wako na mama zao na auntie zao. Anauliza mama yake aje. Ali anafanya nini mama? Auntie anafanya nini? Ai, hawa ananiguza mpaka huko sehemu nyeti. Serious. Eh. Na yeye mbona usimguze sahi? Oi. My brother. Cheki mtoto wenyewe akifanyia auntie yake revenge. Siku nilijua daktari hakuna kitu hawezi fanya na yeye. Sawa? Unajua plaster hakuna kuweka sindano, hakuna kudunga sindano, ni hivyo hivyo. Demu ni akuja. Yeye ashafunzwa hiyo maneno ya kufunga bandage kwa hata unaweza funga bandage. Inakujaga kuna pamba, hizo pamba unakuja unafunga nazo huku mguu pamba, unaona?
Pamba, alafu sasa wanakuchukua ile bandage, sasa bandage ya kawaida yenye iko na hizo simiti. Iko na pamba, alafu sasa kuna simiti iko kando. Umenishika? Inafunga, inafungwa mpaka wapi? So, sa ile simiti itakuwa inapakwa maji, ujue mtu atakuwa anakujaje? Sawa. Eh? Sasa yule demu ananipaka kinidaraga makei. Ni nurse na nimefungwa pingu pande hii na pingu pande hii. Sawa? Hii mguu, hii mkono imeinuliwa, unasikia kuna pale imekelewa kama mguu hivi. So akinyorosha ananyorosha aje? Hizi vidole zake zinasimamia kwa makei kwanza. Sawa? Juu uko na nini? Na wewe ukiwa mwanaume ukiguzwa na demu mwenye unamuona si mwenye umuoni. Kunaendaga aje?
Ngori.
Ya? Cheki tukifurugana na askari. Mboro imeanza kupiga suruali ti. Na ni ile kinyasa ti. Eh. Kademu kameweza kujichemusha. Ati hebu angalieni huyu. Anti. Anti akuje. Ai. Ni nini? Hebu angalia wanafanya nini? Kawaida mboro ikisimama ina tafadhali. Ni kitu nao. Umeanza kusimamisha msichana yangu tena. Ni kuanza kumbembeleza kumwambia hapana, mwambie acha kuniguza basi. Aguze tu bandage. Aje ipande nyingine ya. Anaambia anti yake, anti hebu wewe fanya bila kuguza hapo. Angalia pale bandage, juu yenyewe bandage imefika hapa. Na hapa lazima kuna vile inafaa itengenezwe hiyo. Sawa? Ishike mzuri hapa. Pashike mzuri design hata chawa ama kitu haiwezi fanya nini?
Zingia.
Sasa wacha anti akam. Anti karibu tu nimwage bwana. Mpaka karibu namwambia wacha ujinga. Ananiambia umeanza kunitusi. Juu sasa pale imefika, wananipiga mpaka tocha ya akili juu. Nasi mwenye kana kutika, kana ni ka size kako, ni karika kako, sawa? Vitu kana kufanyia. Anti yake naye amekuja sasa, huyu ako na experience. Sawa? Anatengeneza hiyo kitu akiguza, lazima hii kidole iguze makei. Na unajua mwanaume kuguza tu makende, hainaga story mbili. Sawa? Askari ameanza kuleta ujinga hapa. Wewe umekuja kumshia daktari Mboro hapa. Naambia basi mwambie, simwambie. Kumbe hao hiyo ni technique yao. That is their own technique, kutocha mtu. Unatocha kitu unajua hata mwanaume ukifanywa sexual harassment na utaki unaumizagwa, unakuwa ni tortured somehow. Juu hiyo kitu nilichukia daktari naturally. Sawa? Anifinyi. Lakini kitu alifanyia sitaki. Na ya pili nimeumi.
Move here.
Sasa wacha niambiwe shuka chini. Unajua mimi sijawahi kwa plaster kutoka nzaliwe. Hii ni mara yangu ya kwanza.
First.
Sijui uzito ya plaster inakuwa uzito inakaa aje. Mimi nimeambiwa ni shu. Senda kushuka kama kawaida. We. Napiga chini hapo kwanza na tumbo ba. Hey, sijaijui mguu hii mguu ni kama hakuna. Inakuwa sana ni aje? Askari na huyu madam kanasi waning'ang'ania wanisimami. Hakuna kitu ngumu kusimamisha kama uko na plaster. Juu hakuna kujikunja. Hii mguu lazima ikuwe imenyonji. Imesimama si hakuna vile inajikunja hata kidogo hivi. Sasa hiyo mguu, hii nayo haina nguvu. Juu umeishi umekaa chini. Hakuna vile unatembeaga wiki tatu umekaa chini, una paralyze mwili. Sawa? Unafikiri ni ujinga inakaa aje? Simama. Pewa miti hapa. Ndugu yangu, hujaitembea na scratches. Haujui zinatembeaga namna gani? Eh? Ako ni katocha kaingine kana unajiulizaje? Ni kuiba tu inatuma nikuwe hivi. Kuiba tu ndio tuma maisha yangu ikae hivi. Sawa? Hiyo haina noma. Noma ni panda lori. Turudi jela. Hii mguu nikiletwa na nikibembelezana, nikipiga nduru ndani ya gari juu ikitingisha hivi. Na siku hiyo ndio barabara za Nakuru zinatengenezwa. Eh? Ile mfupa inadunga bone marrow, nyama, damu. Sijui kama unashika. So mimi kutoka jela mpaka hospitali ni nduru. Serious. Si ati nduru ati ile ati Nduru mpaka sasa inabaki wenye tuko nao wananishika ile design ya hivi na hii mguu vile nimekaa hivi. Inashikwa sana watu wengine mpaka naambia mtu shikilia hapo. Sasa shida ni hata yeye anatetemea. Hey. Sasa watu tena kurudi jela. Askari kwanza wanaanza kunisomea kwanza.
Kama tunarudi jela usijaribu kupiga nduru. Ukipiga nduru tunapitana. Kiroho safi, tunapitana serious. Sawa? Mimi naje kuambiaje na nyimbo usikimbize. Inakuwa nani? Unaambia nani asikimbize gari? Na nataka kupeleka akutoe hospitali, akupeleke jela, atoke jela, aende kotini, achukue kotini, apeleke sijui jela gani, atoke tena hiyo jela, atoke na nyingine juu, sijui kama unanishika. So schedule yake haendi polepole. Ni tena jela. Mguu iko sawa. Jela saa hiyo ndugu yangu. Chawa. Chawa niweza kuua aje? Niweza kuua hivi. Ha ha ha, imenibo. Kidole hii ni Cutex, hii imejaa Cutex. Ni yote ni red. Sasa naziua hivi. Sijui kama unanishika. Suruali natoa suruali naikunja. Unasikia zinalia. Unarudia tena mpaka iache kulia hiyo. Iache. Ikiacha unajua hiyo pande nimemaliza. Unakuja pande nyingine unakunja tena. Hiyo ni kuua, unaua chawa. Ulichoka ni kuua hivi. Sawa? Umalize sasa tena. Umemaliza hivyo rudisha suruali. Hakuna kuoga. Maji ni kwambia ni miezi ngapi? Miezi 4. Maji kikombe ni roster. Roster ni 100. So kikombe moja ya maji ni
100.
100. Hiyo kikombe nafaa natosha nioge nayo, nifue nayo shoti yangu na nibakishe maji nikimaliza kumanga nikunywe. Fanya hesabu bro. Hiyo ni kitu naweza kudemonstratea na nikubakishie baka yako yenye unaweza fua socks ukitaka. Na si ati umefanya siku moja, ni experience, uko na experience. Sawa?
Yeah.
Nyakati hiyo ndio sikia jela inawaka nare. Unapata watu wakioga, kila mtu anaoga kama matako kwa ukuta hivi. Kioga. Huwezi oga pale hakuna uweki matako kwa ukuta. Huwezi oga umesimama, utapiga chini. Uko njaa, hakuna chakula, hakuna maji, sawa? Kulala unalala na hiyo design ya kuonesha. So ukioga, kuoga peke yake lazima ujisupport na
Ukuta.
sijui kama unanielewa. Si tunajioga hivyo tusitombwe. Hapana. Usipige chini. Juu uko njaa. Serious. Chakula yenye unapewa unaangalia hivi, unajua nishapeleka ugali kotini. Ugali nikapeleka kotini. Nikaambia jaji nipeleke kwa jela yenye napika ugali. Nikaoja juko mnapika nini? Nikatoa hiyo ugali. Hiyo ugali unajua nilibeba aje? Beba ugali kotini. Na ujue ukitoka jela lazima upigwe search. Na ukiingia jela lazima upigwe search. Beba ration yako, enda nayo kotini. Unaweza beba aje wewe? Hapo kwa comment section unaweza andika, lakini wacha nikuchanue tu, jueni nongwe tu huwezi jua. Naibeba na walai. Naiweka kwa kofia, niko na kofia walai safi. Mupi imesimama. Na sindiria ugali hapo, afu naiweka kwa kichwa. Sijui kama unanielewa. Hiyo kitu ili trend baya sana. Nyakati uko na simu za kutrend, ingia sasa hivi ningekuwa mimi ningekuwa na viewers zaidi ya 10 million. Tunifika kutini kama ni mkono juu. Mimi niko njaa kwanza, kitu ya kwanza niko njaa. Shida ni nini? Mimi sijakula. Kwani hujakula na wale wengine wamekula? Ai, mimi sikulagi hii. Nikatoa uga. Nikapewa ndio napeagwa na mimi sijui nini napeagwa. Enyewe ukicheki hivi si ugali. Jua unajua ugali ni ya rangi gani?
Wait.
Ugali ni ya white. Hii unga tunaleteagwa ni ya kisiagi. Inasiaga mtama, wimbi, maharagwe, mahindi, takataka zote zinasiagwa kwa kisiagi. Zikishamaliza kusiaga kisiagi imemwagika, ikifagiliwa, hiyo inawekwa kwa gunia, inaenda hizo ndio tenda zilikuwa zipelekwa jela. Umenielewa hiyo statement? Hiyo ndio ugali tunaku.
Nakula.
Ni ugali healthy sana. Ni ugali healthy sana juu iko na takataka zote. Iko na omena, iko na mahindi, iko na maharagwe, iko na mtama, iko na wimbi. As long kitu na siaga kwa kisia.
Siagi.
Lakini jela koti najua tunakula nini? Ugali ya white. Unasikia jaji kuona hivyo aliuliza ni nini hiyo?
Nikamwambia hata mimi sijui. Ndio nataka kujua government laboratory. Unasikia ripoti inakuja sana ni kitu inakaa ugali. Nikauliza koti. Bunge lisemaga tupewe kitu inakaa ugali ama ugali? So mimi kesi yangu iendelee leo mpaka nipewe ugali.
Ugali.
Haya, ikakuwa jaji akauliza hao wengine. Ni kweli huyu mtu anasema hivyo iko my lordship? Sasa ikakuwa mpaka kila mtu anatoa shida zake. Ikakuwa koti ifungwe tuende jela. Bahati mzuri ikakuwa ni saa ya lunch time. Ndio watu naku jaji akashangaa akaona na mdomo.
Hakula.
Hapo sasa ndio sifa yangu inaweza kujulikana Mwas.
Jela sasa.
Jela sasa jina yangu imeanza.
Hapo sasa ni remand.
Sasa hiyo ni romanda, sijaingia sasa, hiyo ni romanda sasa naenda kotini kulalamika. Umenishika?
Yes.
Sasa hapo ikakuwa Mwas. Jela imekuja, koti imekuja jela, wamepiga round, wameona watu wanadhulumika serious. Sijaanza kukoroga. Ni ile tu nimeomba koti tu nisaidiwe nini? Ikakuwa koti hapo ikosagi pesa, jaji atukimungumungu akatoa dhao. Tuletewe cha chaku.
Chakula.
Askari akajitupa, akaenda kuja na maziwa na mkate. Ai, siku ndio kotini sana tunasema tujakula. Jaji anasema si nipeana pesa ya chakula. Ati ai, prosecutor anasema ameshakula, si wameletewa maziwa na mkate. Ai. Nikauliza maziwa na mkate, na nilisema chakula mkate ni lunch. Mimi nataka chakula. Jaji akasema nilisema tuletewe chakula. Mko wangapi? Prosecutor sasa akaambiwa nilete chakula. Akaenda akaleta chakula. Sasa tukajituma. Ushasikia kujituma? Juu sasa chakula yenye ililetwa ilisemekana wanaume 7 wako. Wakaenda akasema pale chakula wanaume 7. Nikamwambia ndugu yangu tuletewe chakula kingine, eh? Tukapigana nao tukarudi kotini. Kurudi kotini tukaambia judge, sisi tuko sawa, tunaweza endelea na kesi.
Okay.
Kwa kesi hatuendelea na kesi leo juu kesi yenu ingefaa ifanywe kitambo ikaru. So tayarisha siku nyingine.
Siku ingine.
Si nikurudishwe sasa tena remand.
Remand.
Sawa? Sasa turudi pale kwa ugonjwa. Bandage sijatoa. Sasa nimekuja kupigana na chawa. Hii cell iko na chawa, jela mzima iko na chawa na uko na bandage. Unafikiri ni kizungu itakaje? Usha dance na umekaa chini. Umekaa hivi unasikia kujikuna hapa. Jikune hapo
Ndani ya bandage.
ndani ya bandage. Sasa unakunia juu ya bandage na unakuna mpaka uridhike. Juu hakuna otherwise bro.
Ni hivyo.
Enda choo. Mguu imewekwa bandage mpaka hapa. Enda choo. Ni watu wawili kuja kushikalia hivi. Wakuinue, waeke ndoo hapa chini. Si choo unaenda, ndoo iwekwe hapa chini. Umalize kukunia, ujipanguze, ndoo isongeshwe hapo kando. Sawa? Hiyo unaona kusongesha hiyo ndoo hapo. Huyo jamaa already ako juu ya fegi. Kama sio hivyo jukunia hapo. Hapa ubembelezwi.
So lazima mshikie fegi.
Si tafadhali. Ni aje nataka kwenda choo. Alafu sasa si useme upewe fegi mbili huko ukuja na moja uchukue moja. Moja ni yake, moja ni yangu.
Na hii time unatoa wapi ya kubuy fegi sasa?
Sasa hii time ndio ya kufanya fegi ni design gani? Kwa ile nataka tukua pale hosi na maantizama ina nini? Kuna ile mtu yako la sinajua lazima uulize mtu yako hata askari akuulize unamwachia. Unaona hiyo design? So hapo anti hapo na kuna kuzo yangu itabidi kidhao. Sawa? Hiyo harakati hiyo dhao. Hiyo dhao naambia pande kula so mbili ni pesa una.
So na.
Hiyo so 8 si ya kupesa hiyo. Ni agojee uingie baa kwa seli yako.
Takupea sasa.
Ndiye akupe. Akikupea nje ya seli yako, hiyo si yako. Juu askari mwingine atatoka na huko kuja. Hebu kuja hapa. Haya, huyo askari anaweza kupea na akuseti. Anaweza kupea dhao, naambia askari nataka nikutume pale uchukue dhao. Wewe uchukue so 3 nipe so 7. Iko sawa? Sawa. Unaona yule kijana ako na dhao na iko hapa. Umenielewa sasa hiyo statement? Sasa tukujua hizo lugha. Sasa ni lazima kuleta hiyo pesa wapi? Wewe na ukiletwa kwa cell, si ukae nayo.
Ndani ya
Kuna wale mavinara vile wale maveteran, watu wamekaa jela wanajua na askari. Yeye na jela ni kama askari na firimbi, ako home.
ako home.
So huyu ndio unapea pesa. So kama wewe ni mpishi, wewe ni askari, wewe ni mtu yote unataka kitu kwangu, nitakutuma wapi? Ako na diary ya kuandika.
Kuandika.
Mwasi ulichukua utuma na fegi mbili, ukatuma na ndom. Mwasi jana ulituma mpishi sijui nini, unasema hiyo hesabu inakuwa hivyo. Sasa kismat mguu ikakuja ikapona. Na hizo
Masaibu.
masaibu juu ni masaibu yangu kubwa ilikuwa nitolewe nje ndani. Tolewe nje ndani.
Ndani.
Hakuna pale naweza enda. Sawa? Sina mtu wa kupiga naye story. Nyumba yenye nakaa kana chomli muongee naye sana juu ya simu. Yeye yeah, sauti yako juu ya.
Simu.
Yes, 1 billion. Sijui 2.3 billion. Huyu ndio mtu nikaa naye sikusikia kitaja million.
Ni billions.
Ai? Na si in terms of Kenyan currency. Kenya currency labda kuwa ni vitu zimetumanua zikanunuliwa huko. Zake zilikuwa sijui nini nini dola. Sijui nini imepelekwa wapi euro, how many euros? How many, unaona hiyo lugha, hiyo ndio lugha yake. So kuongea naye tulikuwa tunaongea naye sana sana sasa ile simu imesha moto. Sawa? Amesikia mkubwa anakuja, hesabu hufai kuongea na simu mkubwa akiwa within. Unasema hiyo design, hiyo ndio sababu unaweza piga naye story. Sawa? Hao wengine nao ni Masai, huyu mwingine ni Turkana. Turkana hajui Kiswahili. Masai hajui Kiswahili. Wewe ndio wewe hujui hizi lugha zao. Sawa? Mila yao mpatani. Wewe mko juu ni kama ni juu na chini. Maisha sasa ikaanza kuwa sasa ndio Mwasa akaanza kujiuliza, hai? Kumbe kuiba ni makosa. Kuiba ni vibaya. But mimi niko na imani aje? Kwanza jela ni ya waya, nikipona hii naruka. Na hepa.
Nataka kuhepa sasa.
Sasa ni kuanza kupanga mpango ya
Kuhepa.
kuhepa sasa. Sipange tutani. Ai, napanga kitu serious. Kazi yangu natokaga nje nasomanisha naona yo kutoka pa sasa sijapona sasa ni ile sasa.
So hapo umepona sasa. Oh, bado uko na bandage.
Niko na bandage. Kupona pona baada ya miezi ngapi?
Mbili.
Ndio tolo hiyo bandage sasa. Unashika?
Yeah.
So niko miezi mbili kukaa chini. Alafu sasa ndio niende tena mwezi mwingine moja ya kujisokota na hiyo miti, kuja kukanyagisha mguu chini. Unaona? Hiyo ni masaibu nakwambia ndugu yangu, nikwambia huwezi nielewa. Lakini ikikupata ndio unaweza jua we kwa mwili yako yote hakuna pati ya maana kama mguu. Sikudanganyi. Hata uwe na heart failure, uwe na kidney failure, uwe na nini, hakuna pati tamu kwako ukuwa wewe. Kama umeumia na mguu iko sawa. Juu unaweza ambiwa tu
Twende.
sawa. Unaweza ambiwa ni aje kunachomeka he?
Hepa.
Lakini ukiwa umeumia mguu bro. Eh? Hata nini itokee duniani.
Umekaa pale.
Walai bilai. Najaribu kukaa hivi na imagine vile Rambo alikuwa anafanya na Rambo alikuwa tu enjoy ile movie. Ndio mguu nikijaribu kufanyisha kitu hiyo nasikia gai.
Haiwezi.
Sijui kama unanishika. Sasa ikakuja kimungu Mungu na hizo masaibu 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 ya romande, nikakuja sasa ikakuwa hearing ya kwanza.
Pona.
Kutoka mwezi wa 6 nishika mwezi wa 6 tarehe 28. Birthday yangu tarehe 25 mwezi wa 6. Nikashikwa tarehe 28 mwezi wa 6. So ni celebrate birthday ya 23 years.
Ukaingia.
Nikaanza sasa hii motorere ya sasa niko mpaka saa hii nikaianza after birthday yangu, sawa? Usione sasa ni kwenda kotini niende kupata na macomplainer.
Wale wa madha wenye mlidhulumu.
Hey. Wa mama mlima nawapenda, wa mama mlima, mama wazito wazito nawapenda sana. Juu uzito mnakuwa nayo pia ujinga. Haki ya Mungu ujinga ni hiyo hiyo. Hauwezi pata mtu mzito ako na ujinga kidogo.
Ujinga saizi yake.
Ukiona mtu mnono ni mzito, jua mpaka ujinga yake.
Ni mzito hivyo.
Brother. Hey. Kufika kotini kwanza wamekuja kuniona kwanza. Sawa? Kwanza wananiletea chai, wakunipea 200, wakunipea 100. Ni complainer. Sawa?
Yeah.
Mabuda kama wanne, wamadha kama watatu ndio waliweza kuja kwanza. Mtu alifurahisha ni mwanajeshi, mwanajeshi nipiga kadhao. Alipata nimepona, niko sawa, nimeng'ara poa sana mpaka anashindwa. Aka nikaleka boy. Ananiambia, hey, you look good but you're a criminal. Unasema hiyo design? Ikakuwa today tunafanya kesi. Nikamwambia tufanye kesi leo.
Juu sina statement ze. Tuende kotini tusikie statement. Jaji kwanza ni ulitibiwa, nilitibiwa. Uko poa, iko poa. Sasa tunafanya kesi. Hatufanyi kesi juu sina statement za watu. Wao watu wapewe statement. Hiyo si mwezi wa 8, nikatupwa December, February mwezi wa pili.
The following year.
Sasa hapo ndio maisha yangu sasa nianza kujua mtu ishi dunia ingine. Mimi hata ukinipeleka Russia huko watu na uliona Russia unipeleke. Usiniambie ndo naenda juu, ukiniambia tunaenda tuwezi enda na kuua. Lakini uko nini uniangusha Russia ti.
Uta survive.
Naingia na hiyo weather saa hiyo hiyo. Shughuli inaanza saa hiyo as long nimeingia. Juu nipo sister yangu alikuja kitu saa 9 ametoka Nairobi. Ako na tenje ka 3310. Sawa? Kana kifuniko. Au katenje ni zile simu tuko tunaibaga nikaacha kwa nyumba. Juu ina kifuniko. Sana juu hizi uzia mwenye kati kuna story ati kuna vifuniko za simu, unaweza na pale una hiyo design. Sana niko na hesabu ni kama kameharibi.
Kameharibika.
Sasa sister yangu naye alichukua kakaeka juu simu yake imeisha nari. Sasa alikuwa anatubeba tu hii.
Tuwili.
Sasa nimeshamwambia niaje niachie katenje. Akaniambia kiki na kuachia na simu niko simu yangu kwa mteja, akamwambia niachie haka wewe. Bahati mzuri kitu tumaniachie. Jana yake kuna jamaa alikuja kutoka na Molo police station. Kama ako na dhahabu kwa shingo, bracelet, saa na pete, na hana habari ni dhahabu. Hizo vitu zote ni zibaigi fegi. Waya shingo ilikuwa gramu ngapi? Kalikuwa kazito, kalikuwa kitu ilikuwa gramu kama so 6 hivi.
Nilicho kaingia nazo ndani.
Sasa alichoingia nazo, aliingia nazo design gani? Sababu ya kuingia ni ile mnatoka kotini kunanyesha. Unaona sasa pale hakuna story ya search. Umenishika?
Yes.
Search ilikuwa ni kotini sasa. Inabidi mpigwe kotini search ile ni ile kupitishwa nini uko nayo?
Search.
Si ile jela, search ya jela kwa hakuna haraka. Si umekaa.
Tulia.
Lakini ya kotini ni ile kupiti, ni kama tu ya supermarket unapitiwa tu. Unaona sasa hiyo design. So ile ya police station wale pale kotini walipigwa hiyo, kufika jela kunanyesha. So hata askari hana stress ya watu kuna kitu amebeba. Ni acha watu waingie juu kuna nye.
Kuonyesha.
Sasa huyu jamaa alikuja na hizo vitu hizo. Sasa mimi nizibai zote design gani? Fakes nakwambia ni so.
Yes.
So nikwambia nakupea sigara nne ndugu yangu. Unasijua hii wiki mzima wewe pande ya kukula chakula uko mengi. Juu mpishi ukimpea fegi moja.
Also currency ya jela ilikuwanga fegi.
Currency ya jela kuna fegi, kuna sabuni, hiyo ni currency, kuna tissue ni currency.
Okay.
Unashika?
Yes.
Unaweza kuja na kitu ya dhahabu, kitu ya kama hiyo dhahabu kuja nayo nikupe sabuni na uridhike. Na uko sawa sana, uridhike poa sana. Ukaende kama nimekupe dola. Sijui kama unashika.
Na get.
Sasa ule alikuja kama nimemlamba jambo, nikaona, unajua wao ukiangalia mtu mjanja, ukiangalia wao hivi unajuaga. Nishamwambia hebu nipe waka chini kavae. Akaniambia gigi gigi, mimi kwanza niko takia fegi. Nikamwambia enda ambie Musa akupe fegi. Nikaivaa, sawa. Nikamwambia na yuko kwa mkono. Akaniambia sasa sikupei, labda bracelet. Nikamwambia hiyo bracelet unashikaje? Hata ifegi leta. Unajua sana nilibai pesa ngapi? So 3 cash. Cash ya mia ngapi?
So tatu.
Hizo vitu zote sistangu aliuzaga 700,000.
700K.
K. Hizo ndio za nazo biashara zake. Sasa hiyo bado jela hatujaanza kushika pesa.
So ulipea sister yako akakupea tenje.
Si mimi na mimi nitenye kuja nayo. Sasa mimi ni maskari umezoea ule kiwete. Juu bado nikienda kotini niko nao ka ground kakubeba kako ka uto tu, ile sympathy, nataka sympathy kila pale. Kama ni kwenda kotini, nikitoka hapo kotini nisipelekwe mbio. Unaona, sijui kama shika.
Uko na hizo miti zako.
Kama ni kotini, nilikuwa pale kotini, kesi yangu na kondi ya mwisho nikaeka hapo kotini na watu yangu juu watu kesi kimaliza mtu watu wengi wanatoka. Sasa mara mwisho napata mimi niko kotini na watu yangu peke yake. Unaona sasa hiyo design au kama sympathy. Sasa aka miti tu miti situachilie hivi rahisi, lakini ikiwa jela sina. Jana piga round vile nataka, lakini fika saa kwenda kotini.
Uko nazo.
Umenishika sasa hiyo design. Sasa hiyo simu ilinipea stress ya kuja nayo, kuingia nayo jela. Nimeitisha kiroho safi. Lakini nikakuwa na stress ya kuingia nayo wapi?
Jela.
Unajua hiyo nini ingia nayo design gani? Sweta. Sweta niliingizaga na sweta. Nilichukua nikaifungilia hapa, nikaifungilia kwa sweta hivi.
Nikachukua ingine, hii mkono nikafunga. Sijui kama unanishika. Nikahang sweta wapi?
Kwa shingo.
Kwa shingo. Tulipofika saa pale kwa gate. Jela kuna gate ngapi?
Mbili.
Kuna gate ya nje na ya ndani, but zote ni za jela. Ukiingia jela, gate inafungwa, lakini hujafunguliwa kuingia jela ndani. Sijui kama unanielewa. So tunasema ni barrier, hapa itakuwa barrier. Hapo ukiingia mpaka gari ikiingia inasimama hapo search ndio ingie So sisi tukisimama hapo, hapo ndio transaction ya marufuku inatembeleaga.
Ndani.
Na design gani? Kuna watu ya kuonana, kuna watu mavinara wa kuitana, kuna watu wanaona watu yao raia hapo kwa kiosk, unaona? So hapo pale hapo kwa gate kuna movement ya watu wengi aje. Sasa hapo ndio transaction inafanyika.
Afanyika.
Si mimi niko na soda nimeiekelea hapa hivi. Tenje iko hapa, hata naifeel naisikia, naomba tu Mungu sana nimefika. Hii sweta tu bora toka kwa mabega yangu. Na pale lazima muhesabiwe kwanza. Kabla search lazima muhesabu. Kwa, yani hesabu ndio jela. Jela si building.
Hesabu.
Jela hata sheria jela kwa heshimu hesabu kwanza. Hatuheshimu nini?
Hesabu.
Alafu maombi ni discount. Juu hao ndio walisulubishaga Yesu. So utakuja kuambia stori za Yesu. Hao walimjua kabla umjue, na wakamgonga na wakamsulubisha na wakampiga mijaridi mbaya sana, na akasema huko sirudi tena. Sijui kama unanipata?
Yes.
Huyo ni Yesu, soma Bible, na hao ndio maaskari mpaka wanatuambia. Unashika? So pale hakuna tafadhali. Itabaki ni aje? Kinara wangu na wale mavijana wangu wale watu nao sel moja, si wanacheza roaming hapo. Unaitwa kuonana, letea hii. Wewe ndio kule, unaona hiyo yako movement?
Yes.
Hiyo harakati ya ni aje mwasi umetoka kotini, chukua sweta. Si sweta hiyo umechukua ndio ameenda kiendaga nayo. Simu ilipitagaje?
Hivyo.
Tumeelewana? Shida sio hivyo. Shida ni charger. Charger siku hiyo kutoka 1500.
Yes.
Charger iko kutoka 1500. Na hiyo 1500 akwambia ndugu yangu, gai, jela uko na 1500. Wewe unafaa uongee na kuanzia mara mbili kwenda juu.
Wewe ni tajiri.
Inspector. Unafaa uongee na inspector. Sawa?
Yes.
Huo ndio mnaweza bonga naye muelewane. Sijui kama unanielewa. Sikakuwa sasa tenje ni aje? Tenje imeingia. Tenje imeingia kwa watu 7,000. Watu wanajua kutumia tenje ni watu wanne. Na kwa historia ya 2005 kwa watu 7,000 Nakuru prison, watu wanajua kutumia simu ni watu wanne. Sawa?
Yes.
Na ni wenye wameshikwa juzi 204 na 205.
Na hiyo 205.
Kutoka na hapo kurudi na hapo nyuma, story ya tenje wanasikiaga tu kwa redio ya gari wakipelekwa kotini, si hata redio ya jela, juu jela ina redio. Redio ya jela ni moja tu na inafunguliwa na Mungu akipenda, si mtu. Sijui kama unanielewa. Sikakuwa ni aje? Tenje imeingia kwa siku ya kwanza sasa kwa nyumba hakuna mtu anarada story ya tenje.